Naitwa Alois Kwezi, ni mbunge wa jimbo hili la Kaliua. Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake chini ya usaidizi wa Waziri wa Maji Bwana Jumaa Aweso. Meneja wa mkoa wetu wa Tabora, ushirikiano wake ni mkubwa sana. Lakini zaidi meneja wangu wa hapa wa RUWASA katika wilaya yetu ya Kaliua. Ushirikiano huu ndio umesababisha sisi kupata kitendea kazi kizuri kama hiki. Imani yangu kwamba gari hii itasaidia kufika vijijini na huduma za maji sasa zitakwenda vizuri. Lazima tukakague vyanzo vya maji vizuri, lazima tusimamie utekelezaji wa miradi vizuri, na ndio itaonekana thamani ya fedha na thamani ya miradi ambayo ya fedha inayotolewa kwenye miradi yetu. Lakini mimi sina makubwa zaidi ya kupongeza. Nimefurahishwa sana na kasi hii. Na sio hii tu kwamba ndo tumepokea leo. Tumeshapokea hapo nyuma ni karibu mwezi mmoja na nusu gari kutoka kwa ajili ya idara ya elimu msingi. Sasa serikali inapokuwa inajali wananchi wake, hasa wananchi wa wilaya hii ya Kaliua, kwangu mimi ni shukrani tu kama mbunge. Natembea kifua mbele nikiamini hii ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. La kwanza kabisa sio kwamba miradi ya kwetu sisi hapa imekwama. Jambo kubwa na zuri ni kuleta maji ya Ziwa Victoria hapa. Kwa sababu yakija maji ya Ziwa Victoria sisi kwetu yatagusa kwenye kata 7. Sasa kata 7, jimbo lina kata 13, ni hatua nzuri sana. Lakini nina wiki moja nafahamu kuna fedha ya visima viwili imekuja. Tumeshachagua maeneo mawili ya kuchimba, lakini kuna visima vingine vinakuja karibu 20. Sasa hayo ndio mambo mazuri, ndio maana mimi kama mbunge kazi yangu kwanza ni kupongeza chama changu, Chama cha Mapinduzi, na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Watendaji wetu wa mkoa wa Tabora wako vizuri, hatuna wasiwasi kabisa. Kwa miradi na kwa kasi hii ndio tunataka kazi ziendelee kama hivi tunavyoonyesha hapa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha,